Mimi nataka niulize swali. Je, sisi kama Wakenya, juzi nimekuwa hapa Jacaranda nikauliza hawa Wanandi wanakaa maisha gani? Mtu umekimbia mbio, umeshinda thawabu mingi, pesa milioni, mama yako hana nyumba, baba yako hana nyumba, wewe mwenyewe huna nyumba, na umekuwa ukienda nje ukiperform kwa platform kubwa kubwa. Ninauliza aje swali yangu, mbona nyinyi Wanandi mkikufa ndio mnajengewa? Kumbe Ruto anaonanga TikTok, na juzi alikuwa anataka kufunga TikTok. Endelea kuona hii TikTok kwa sababu hii bunge ya mwananchi inakurekebisha. Nilikuambia ujengee, anaitwa nani? Kiptum nyumba, ukamjengea. Unadanganya ni ati ni 100 million. Haki ya Mungu, hii Kenya tuko wajinga. Yaani unaenda unanunua huko plywood, unaenda kujengea marehemu, wakati huyu mtu alikuwa hai au kuenda kwa boma yake. Ati matanga imefanya unaenda huko, unaenda kufanya nini? Na hiyo pesa 100 million umetoa wapi? Kwa budget ulikuwa umeahidi Kiptum akufe uweke 100 million ya kumjengea, ama hiyo ni porojo, umekula pesa yetu. Nataka niambie Ruto, saidia Wanandi kama wajakufa, na hiyo ndio ukweli ya mambo. Jana nimekuwa Eldoret, na mimi nataka nishukuru wale vijana wa Eldoret pale kwa stage ya matatu kutoka ile stage ya kutoka Eldoret kuja Nairobi. Wale vijana ama wale wa wazee na wamama wananipenda sana, na waliniambia Kipchoge hajajenga boma kwao.
Kipchoge.
Kipchoge, Kipchoge Keino, jenga boma, usingoje ukufe ndio akujengee. Na wewe umekimbia hapa Kenya, umevunja rekodi ya mbio mingi, una advertise hata mafuta na una nyumba kwenu. Kipchoge, jenga nyumba, wacha kuweka pesa kwa mboro. Kipchoge, usichukua pesa kuweka kwa mboro, kukula kula mademu kama mjinga na hujajenga boma kwenu. Mimi nakwambia nikiwa hapa Jacaranda ya kwamba mimi kama Nuru Okanga, jaribu ujenge boma, ukikufa uwe na boma smart. Usikufe uanze tena Ruto kuweka kwa mochari aamrishe ati huyo mtu ajengewe nyumba na siku 3. Sisi kama Waluhya ukikufa kama hujajenga tunakuwekea hema hapo nje. Hiyo pesa wapewe familia ikule. Unajenga nyumba ya 100 million na huyu mtu ameacha watoto 7. Nani atasaidia hao watoto? Hiyo milioni 100 ungepea bibi yake na isaidia hao watoto. Wacha ni kutupima bangi. Nataka niambie Wanandi, nyinyi mmepewa talent ya kukimbia. Watu mkikimbia, Kipchoge, usichukue pesa uweke kwa matako ya wanawake. Mimi nakwambia juu niliambiwa na watu wa Eldoret jana, nikwambie urudi kwenu ujenge nyumba. Hauna nyumba, umerendisha pale Eldoret, umechukua estate mzima, ati wewe ndio mwenye pesa, na kwenu umeacha wazazi wanahangaika, na ikufikie. Na kama uko na boma kwenu, tuonyeshe kwenu na video, Wakenya wajue boma yenu iko wapi, na umejenga nyumba ya pesa ngapi, na uko na kitanda ya pesa ngapi. Ndio mwanaume anaonyesha boma. Mwanaume si kukaa kwa rental, ati umerent. Wewe umepita mambo ya rental. Wewe ni mtu wa kununua estate mzima unakaa, si mambo ya kwenda kurendol, kukaa kwa rental na kununua malaya kama mjinga. Unakuwa kama Kanyari. Kanyari anaenda pale Nyamakima kununua tatumbao,